Yes, I bana, it's your boy DjHajizJinii. It's your boy DjHajizJinii, Ajiz Classic. Yes, wanangu. Siku nyingine tena leo naelekeza jinsi ya kuedit cover. Ma DJ wengi sana mnahangaika jinsi ya kutengeneza cover. Umeona, ila next time pia nitawafundisha jinsi ya kutengeneza posters. Ila leo DjHajizJinii nafundisha kutengeneza cover. Kama huja subscribe account yangu, hivyo basi subscribe ili upate kupata madini mengi sana ya DjHajizJinii. Hivyo basi twende pamoja. Usisahau kusubscribe hapo, kulike, kucomment, kushare pia. Ukicomment ndo furaha yangu, naona kuwa tuko pamoja na ninachokifanya kinatazamwa na watu, au sio? Tunaanza sasa jinsi ya kutengeneza cover ya audio yako, picha kuitengeneza, kuifanya iwe pia video. Tunaanza kutengeneza hapa. Hii nimefungua, mimi natumia Adobe Photoshop 2022. Natumia Adobe Photoshop na hii ndo Adobe Photoshop nimeifungua, imeleta hivi. Hizi ni aina tu ya cover ambazo nilishatengeneza. So hapo cha kufanya nitatafuta frame ya cover, nitaingia hapa, nitachukua picha yoyote ile ambayo unahisi ina frame ambayo unaitaka cover yako iwe kwenye viwango kama hivyo, au sio? Taweka hapo picha, then cha kufanya nitagusa hii alama ili nifute hii rangi ya nyeupe au nifute hii logo ibaki empty. Na hapa utachagua rangi ambayo unahitaji. So mimi hapa nitachofanya nimechagua rangi, nitachagua rangi hapa ya green, ya blue, ya green. Nitaifuta hii cover iwe smooth, yani nifanye mimi cover ambavyo nataka. So hapa kitachofuata nitachukua picha yangu hii hapa. Hii ni cover ya wimbo ambao tunatengeneza siku ya leo. Tachukua hii picha, picha yetu itakuwa, yani ifungue picha yetu. Picha yetu itakuwa ipo kama hivi. Umeona hii? Umeona hii picha yangu ipo kama hivyo. So hapo cha kufanya sasa nitachukua hii picha nitaiweka hapa kwenye hii Adobe, nitaitupia hapa. Umeona hii picha itakuwa mfumo huo. Hapa nitachofanya nitataka ifiti hii picha, nitashika pembeni ili ifiti kwenye hii cover yangu. Nitashika pembeni. Umeona hiyo? Itakuwa kitu kama hicho. Na zoom tu. Hapa sina haja ya kutoa background kwa sababu hii cover ni ya beat ambalo nimelipiga. Kuna beat nimepiga inaitwa Moto Hauzimiki, Hauzimiki Moto. So hapa cha kufanya next, nitafungua, nitatafuta font zangu ambazo natumia katika kutengenezea cover. Kuna font maalum, sio kila font zinaweza zikawa unyama. Kuna font maalum, na kama unahitaji package ya font, mahitaji ya package ya font program pia wasiliana na mimi DjHajizJinii. Umeona hizi, nafungua hizi fonti, hizi zote ni fonti. Haya yote ni maandishi ambayo mimi ninachokitaka kinakuwepo. Hili biti letu linaitwa Hauzimiki Moto. Hili biti linaitwa Hauzimiki Moto. Hauzimiki Moto ndo title ya biti letu. So hapa cha kufanya sasa,
DJ Ajizi, wewe ni jini.
hiyo ndo biti yenyewe.
DJ Ajizi huyo.
So hapo cha kufanya nitafungua hii Adobe yangu, nitafungua fonti zangu. Nitachagua hapa font kali kali. So hapa nitatafuta fonti nzuri. Nimeshasema kwa mahitaji ya font, kama una font, mahitaji ya font nione mimi DjHajizJinii. Biti yetu inaitwa Hauzimiki Moto. Nimeona hii font, ngoja niichukue hii font hii hapa. Nitaifungua hii font, maana hii font zipo mfumo wa PSD, yani mfumo kama wa project tu. Kwa hiyo naifungua na edit wewe mwenyewe font unataka uiandikaje. So nasubiria hapa font inafunguka.
Oya DJ Ajizi, ile minanda iguse tena.
Good vibe. So hapa nitaweka mimi jina langu. Nitakuja hapa nitagusa, nitaclick. Nitagusa hapa. Kuwa makini tu. Kuwa makini kwa vipengele ambavyo mimi nafuata na napita, sababu fuata hatua ili uende vyema zaidi. So hapa nitaandika moto, alafu hii moto, alafu juu nitaandika hauzimiki. Hauzimiki. Hauzimiki, maana hii beat inaitwa Hauzimiki Moto. It's your boy DjHajizJinii, endelea kusubscribe akaunti zangu, ni follow kule TikTok pia. Mambo yaende kwa vizuri sana. Kwa karibu na mimi ili upate maujuzi mengi zaidi. So hapa nitakata. Nitakata hapa, nitaleta hivi. Umeona hiyo? So hapa nitatoa hii background, nita export mfumo wa PNG. So nita export hapa on desktop, then nitaingia hapa, nitachukua ile font yangu ambayo nime-export, nachukua kwenye desktop nitaiweka. Umeona hii font imeshaishika. Ngoja, nimeshaishika hapa, naiachia hapa. Itakuwa kama hivyo hii font. Hauzimiki moto. So hapo cha kufanya, what next? What next? Kinachofuata hapa, hii beat ili huku juu nitaandika jina DjHajizJinii. Nisogeze kwanza hivi. Au ikae juu. Ikae hapa hapa. Huku juu nitaandika jina, nitaandika title hapa, nitaandika DjHajizJinii. Huku juu DjHajizJinii. Jini, DJ Ajizi, wewe ni jini. Ila usisahau kuniambia kwa unamfuatilia DJ Ajizi kutoka mkoa gani au wilaya gani hapo chini kwenye comment. So hapa juu nitaandika hivi DjHajizJinii. Alafu pia huku juu zaidi nitaandika link ya blog yangu, nitaandika hapa www.djhajizjini.com. Hiyo ni website ambayo ina madini ya kutosha, ma extended, ma remix. Kiingia pale Google andika www.djhajizjini.com. Kama hapo nilipoandika juu, utapata maunyama mengi, majingo, sijui manini na kila kitu utapata humo. So hapa cha kufanya wewe ni kuendelea tu kunifuatilia, maana vitu ni vingi, vitu ni vingi. So hii ni hatua tu ya kwanza ya kutengeneza cover. Kutengeneza cover. Haya. So hapo kinachofuata mimi nabadilisha title ya www.djhajizjini.com, nabadilisha fonti. So hapa nitachagua fonti tu tofauti na ni nzuri, nimeipenda hii. Ila bila kusahau fonti na vitu vingi transparent kama background ninazo za kutosha. Hivyo basi naweza kuwasiliana na mimi ili kuweza kupata. Alafu then hapa chini nitaandika singeli beat. Hapa chini nitaandika singeli beat. Singeli beat. Umeona hiyo? Singeli beat, nitaweka tu kadogo. Nitaweka kadogo hapa. Simple, simple tu, ni unagusa tu. Then hapa nitachukua hii, nitaiba hii rangi, nitakuja hapa resize layer, nitainini hivi, nitaisafisha kama hivi. Alafu hapa chini kuna vile vitu ambavyo vinakaa zile social media, yani kama Audiomack, kama Boomplayer, kama Shazam, sababu beat zangu zinapatikana katika Mitandao mingi ukisearch tu unakuta ipo kwenye Vidmate, unakuta kwenye Audiomack. So nitaweka hii logo ya social media ambazo unaweza ukapata biti zangu pia. So nitaweka hapa, nitaweka hii hapo. Kuna Spotify Music, hiyo pia inaleta ladha ya cover yako. So hapo picha yangu mimi imekamilika. So nitachokifanya, nita export hapa, nita export PNG desktop kwa muda mfupi tu. Hapa nitengeneza Hauzimiki moto cover. Moto cover na save. Kisha save hapo, sijamaliza. So hapa kinachofuata ni cover sasa ya video ile ambayo inabidi ikakae YouTube. So hapa nitaweka frame ya cover ya video, nitatafuta frame. Nitaingia hapa kwenye P, nitaingia kwenye nini? Nitachukua hii cover hii hapa. Kisha chukua hii cover. Hii ndo cover frame ya kwenye nini? Ya YouTube. So hapa nitaweka picha yangu ile ambayo ni hii hapa. Nitaiweka hapa kwenye Adobe. Nitaizoom, alafu hapa nitaiblur, wanasema blur. Blur ni kuifanya focus, yani kuifocus picha. So hapa nitachokifanya nitaiblur. Blur inapatikana hapa, unaenda kwenye filter, unakuja hapa, umeona ameandika hii blur. So nitagusa hii box blur. So nitamwona hivi inavyotokea. Una adjust tu kiwango ambacho unakitaka. So mimi nitaweka hadi hapa. Then hatua ya pili nitaweka ile cover yangu. Nitaweka cover yangu ambayo ni hii hapa, nitaitupia hapa katikati. Alafu nitaweka huku kulia. Nitaweka huku kulia. Alafu nitagusa hapa kulia kwenye layer, nitagusa blending option, nitaiweka kimvuli mwiwe na ufito wa rangi labda nyeusi au nyeupe. Umeona? Sasa hapa cha kufanya nitagusa hii drop shadow. Alafu hapa nitajaza kidogo ili shadow iongezeke kidogo, kimvuli yani kiongezeke kidogo. Ukiweka hapa inatokea rangi ambayo unaitaka. Mimi hapa naweza nikachagua labda nyeupe. Umeona hiyo nyeupe ikawa hivyo. So kinachofuata nitaoke, nitaweka tena fonti zangu hapo, title zangu nitaziweka hapo. So hapo nitaweka ile moto hauzimiki, nitaiweka hapa. Umeona hiyo? Nitaweka hapa uzimiki moto, nitaweka hapa. Alafu kinachofuata singeli beat nitakopi, nitaitupia hapa. Ni simple like that. Kwa kitu chochote ambacho kinakushinda kwenye Adobe, we ni cheki jini. Nacheza cheza nazo sana Adobe, program nyingi. Kama unahitaji program za kurekodia, pia mimi ninazo. Kazi ni kwenu tu. So hapa hii imeonekana kama haionekani vizuri, so nitakuja kwenye blending, nitagusa shadow ili ionekane vizuri. So hapa nita adjust tu, nita adjust iwe kama hivi. Kitachofuata hapo, nitaweka tena ile nini ya social media. Social media nitakopi hapa. Nitakopi hii, nitaweka hapa chini. Hii inafanya pia kuna muonekano unakuwepo. Sio lazima uwe na hizi social media, lakini tu kuna muonekano wa cover yako inakuwepo. Sawa. What next? Kinafuata nini? Mimi hapa namalizia tu hapo chapu. Kitu kikubwa usisahau kuni follow Yaani mimi ukinifollow ndo napata nguvu ya kutengeneza hizi tutorial, na tutorial nyingi zinakuja. So we ni follow. We ni follow DjHajizTz. So hapa cha kufanya nita export. Nita export na hii ya pili. Nita export desktop moto 2 kwa namba 2. Moto 2. Nitafungua programu yangu ya kuedit video, natumia Camtasia. Tumia Camtasia, hii ishaisha icover au zimiki moto na save project ishaisha. So nitachofanya nitafungua programu yangu ya kuedit video. Ni hii hapa, natumia Camtasia. Camtasia Studio naiamini sana. Ina mambo mengi, hata PC ndogo ina survive. Japokuwa nina Adobe Premiere lakini ina mambo mengi. Kwa siku ya video tu ya YouTube tu ya beat hii inamaliza matatizo. So kinachofuata hapo, nimeweka picha yangu, nimetia hapa juu, nimetia hapa juu. Hapa juu ni sehemu ya kuweka picha, alafu hapa chini ni sehemu ya kuweka audio ili beat inavyopiga inapiga na picha yako ikiwa inaonekana. So beat langu hili nitali drop hapa chini, nitali drop hapa chini, nitaongeza urefu wa picha yangu ili iendane na video. Nitatafuta visualizer, nitatafuta zile vitu ambazo zinacheza cheza zile. Nitaingia kwenye faili langu hapa. Visualizer zipo nyingi sana. Hivyo basi kama unahitaji wasiliana na mimi DjHajizJinii, namba yangu inapatikana sana tu. Sio hadi ya kutafuta, ila mimi nakutajia 0744614766. Haya, nachukua hii hapa. Hizi visualizer zipo, ni green screen. Naweka hapa, nikishaweka naitupia hapa juu, sehemu ya effect, tutupia hapa juu. Hizo visualizer najua mnazijua. So hapa cha kufanya nita remove color, nitapunguza ili isiwe na ule ublue. So nitaiadjust pia. Beat yangu nikiplay,
Wewe ni jini.
umeona unyama. Twende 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 twende.
DjHajizTz huyo.
Sawa. Nitai copy, nitapaste ili nayo iwe sawa urefu pamoja na nyimbo. So nitapunguza na hapa. Basi nakuwa nimemaliza. Kinachofuata na kuja kwenye produce and share. Hapa ndo na export hii project yangu. So nitachagua YouTube 720, nita next, nitachagua location, nitalocate file ambako nataka, nitataka desktop. So nitagusa hapo, nitaandika tu 0000. Kishafika hivi inakuwa unyama, ushamaliza kazi, una export, unasubiri matokeo. Subiri matokeo. Ngoja tuna export. Hapa inakuwa tayari isha export, so nitakata na nitaiplay. Nikiplay, hawa wadau hapa kioo nimeweka extended. Ipo mara mbili. So usione kushangaa jizi mbona hamna
DJ Ajizi,